Tukuzwe Yesu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Si tunamfurahia Bwana?
Nĩtũrakenera.
Si amekuwa mwema?
Nĩakoretwo.
Si huyu Mungu ni Mungu wetu?
Nĩ Ngai witũ.
Hata kama tungepewa nafasi ya kuchagua tena ni nani awe Mungu wetu, tutamchagua huyu huyu.
Ona tũngĩheo ga gũthura rĩ, no ũngĩkorwo arĩ Ngai, Tũgũthura o ũyũ ũyũ.
Haleluya. Hata tukipewa nafasi tena ya kuchagua nani awe Mungu wetu, tunataka tumwambie Mungu huyu, tutakuchagua wewe kwa sababu tumekuona umekuwa mwema, kwa jina la Yesu.
Ona tũngĩheo gũthura no ũgũkorwo, tũkwenda ũkoretwo wĩ Thĩinĩ wa rĩĩtwa.
Haleluya.
Amen.
Tunamfurahia Mungu sana,
Tũrakenera Ngai mũno.
ametusaidia, amekuwa mwaminifu kwetu, neema yake imetuzidi, umekuwa msaada wetu, tumeendelea kufaulu, tumeendelea kushinda, maisha yetu yameendelea kuongezeka.
Nĩatũteithĩtie. Nĩakoretwo mwĩhokeku. Ũtugi wake nĩũtũrenĩte. Ũtuĩkĩte ũteithio witũ. Nĩtũthiĩte na mbere, tũthiĩte na mbere, Tũthiĩte na mbere.
Mungu bado yuko kazini kwa sababu ya maisha yetu.
Arĩ o wĩra tondũ wa mũtũrĩre.
Litukuzwe jina lake katika jina la Yesu.
Rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
Tunamfurahia sana hata kwa kutupa nafasi ya kusikia neno lake.
Nĩtũramũkenera mũno. Ona gũtũhe ihinda rĩa kũigua kiugo gĩake.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Uzuri wa Mungu wetu ni ya kwamba anaponena nasi,
Wega wa Ngai witũ rĩrĩa ekwaria na ithuĩ,
haneni nasi kwa sababu ana maneno mengi,
ndaragia na ithuĩ tondũ ena ciugo nyingĩ,
ena maũndũ maingĩ.
Ena maũndũ maingĩ.
Ah? Aneni nasi kwa sababu ana maneno mengi,
Ndaragia na ithuĩ tondũ ena maũndũ.
ananena nasi kwa sababu tunahitaji.
Aragia na ithuĩ nĩ tondũ nĩ tũrabatara.
God will always speak to us kwa sababu neno lake ndilo msaada wetu.
Mungu atanena wakati nĩ ũndũ kiugo nĩkĩo ũteithio.
Unajua kuna watu huongea kwa tabia, maana tabia yao ni ya maneno mengi,
Kũrĩ andũ maragia na ũndũ wa mũtugo, nĩ ũndũ mũtugo wao nĩ ma ciugo nyingĩ, nĩ ma maũndũ,
hawawezi kunyamaza.
Matingĩkira.
Na sio vibaya. Benson, wacha kucheka. Bwana asifiwe. Baba Tafida, ama si kweli? Na sio vibaya.
Na ti ũũru.
Kuna watu ambao hata upende usipende hawawezi kunyamaza.
Kwĩna andũ ona wende na ndwende Matingĩkira.
Sasa waongeapo wanaweza kuwa maneno yao,
Rĩrĩa mekwaria no ũkorwo ciugo ciao,
nisameheni kusema hii, hayana msaada mkubwa, wanaoperate kwa tabia,
ũteithio mũnene, wanafanya hivyo kupitia tabia, Wao huongea,
ni aria. Lakini Mungu wetu wa mbinguni haongei kitabia,
no Ngai witũ wa ndaragia kĩmũtugo,
anaongea kwa kusudi.
Aragia na gĩtũmi.
Wakati Mungu ananena, kuna jambo litatendeka.
Rĩrĩa Ngai ekwaria, Kwĩna ũndũ ũgwĩka.
So Mungu hanyamazi ti tondũ nĩ mwaria,
Ngai ndakiraga si kwa sababu yeye huongea sana,
nĩ tondũ we angĩkira
kwa sababu yeye akinyamaza Hatuwezi kuwepo.
tũtingĩkorwo kuo. Bwana asifiwe.
Amen.
Situelewane?
Tuiguane.
Na kwa hivyo wakati tunapata nafasi ya kusikia neno,
Mahinda marĩa twagĩa na kahinda ga kũigua, nĩndakũhoera ndũkae kuoya tarĩ mũtugo, usichukue kama ni kawaida.
ninakuombea usiichukue tabia tu, ndukoage nĩ mũtu Ngai ti wa mũtugo wa kwaria.
Si wa
Mungu si wa tabia ya nini?
Tabia ya kuongea.
Mwambie jirani, hata Mungu anaweza kunyamaza.
Ngai ona no akire.
He can be silent.
Anaweza nyamaza.
True or false?
Kweli ama Maandĩko makauga
Biblia inasema ya kwamba kutoka kitabu cha Malaki
kuma ibuku rĩa Malaki
mpaka kitabu cha Mathayo, katikati hapo miaka 400, it was a time and a season of silence.
nginya ibuku rĩa Mathayo, miaka 400, Ulikuwa ni wakati wa unyamavu.
Ndio watu walijitokeza hapa na pale wakijaribu kuongea isikike kama ni Mungu anasema.
Nĩguo andũ meyumĩririe makĩgeria Kũiguĩke tarĩ
God was silent.
Mungu.
Alikuwa amenyamaza.
Mungu anaweza kunyamaza, lakini tunamwomba kwa haya madhabahu, Jehova usinyamaze.
Ngai no akire, no nĩ tũramũhoya kũndũ Jehova ndũgakire.
Nĩtũĩ ndwaragia na mũtugo, waragia nĩgetha tũteithĩke.
Twajua hauneni tu kwa mtugo, unena ili tufaidike.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaelewa?
Nĩtũraigua
So wakati umepata nafasi ya kusikia neno la Mungu, ninakuombea si ukatae kuchukua kawaida.
mahinda marĩa wagĩa na ihinda wa kũigua kiugo kĩa Ngai, ndakũhoera ũrege kuoya ũndũ ũcio wĩ wa mũtugo.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Wapendwa, if God were here in the body,
Endwa, iwapo Mungu ako hapa kiwiliwili,
unajua kitu kimoja Mungu alitukosea sana
ũndũ ũmwe Ngai atũhĩtĩirie mũno
ni kuturuhusu sisi kupitia kwa Roho tuhudumiane.
nĩ gũtwĩtĩkĩria ithuĩ kũgerera roho tũtungatane.
Mimi ninatamanigi kama Mungu angetumaga malaika on a Sunday.
Nĩ ndĩriragĩria Ngai atũma araika Sunday
Iwe Juma, sisi tunahudumiana mashirika,
tũgatungatagĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro, no mũthenya wa kiumia agatũma araika.
lakini Sunday anatuma angel. Hata ingawa kulingana na maandiko kitabu cha Ufunuo,
Onokorwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ũguũrio
mwandishi anasema to the angel of the church in somewhere.
maandiko yasema malaika wa kanisa la mahali fulani, kila madhabahu ilikuwa na malaika.
So every altar has an angel. Atukuze Yesu.
Amen.
Lakini mimi huimagine afadhali Mungu angekubali malaika akujage.
Mũraika okage
Ha? Na anakuja mapema.
agoka tene.
Unajua uzuri wa malaika, angekuwa akihubiri akiwa juu ya hewa.
Wega wa mũraika rĩ, angĩhunjia e rĩera-inĩ,
Ha? Hata haguzi chini.
ndekũhutia.
Wacha nikwambie, hakuna neno linaweza guza mchanga.
Reke ngwĩre, gũtirĩ kiugo kĩngĩhutia tĩri.
Ha? Tungekuwa tukiweka mpaka mavideo, tungewekaga mpaka zile za kurekod, sound recorders,
Tũngĩkĩra nginya video iria cia kũrekodi, iria ciĩna mũgambo,
kwa sababu akikutaja unajua your life will never be the same.
nĩ tondũ wona akũgweta maisha yako hayatakuwa vile tena.
Hapo ndio tulikosewa.
Hau niho twahĩtĩirio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naona maundu maria Karanja ndanakwira,
Yale mambo Karanja nimeshakwambia, yale nimeshakwambia, ingekuwa ni malaika amekuambia, haungekuwa mahali ulipo.
maria ndanakwira, korwo ni mũraika wakwĩraga ndũngĩrĩ hau ũrĩ. Bwana asifiwe.
Amen.
Situkubaliane.
Twĩtĩkanĩrie,
Mwambie jirani, jifundishe kusikia Bwana.
wĩrute kũigua Ngai, wĩrute kũigua Ngai.
Jifundishe kusikia Bwana. Mungu haongei kitabia, anaongea kwa kusudi.
Ngai ndaragia kĩmũtugo, aragia na gĩtũmi.
Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Mungu wakati ambapo ananena, tayarisha moyo wako upokee kilicho chako.
Amen. Mahinda marĩa Ngai ekwaria, harĩrĩria ngoro yaku, amũkĩra kĩrĩa gĩ gĩaku.
Nakwambia hata kwa mahubiri ya leo kuna neno lako kwa sababu ya maisha yako.
Ona thĩinĩ wa mahunjio ma ũmũthĩ kwĩna kiugo gĩaku nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku.
Ndio maana Mungu amekuleta katika ibada hii.
Nĩkĩo Ngai akũrehire thĩinĩ wa ibada ĩno.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Tunapoendelea, tuko ndani ya mwezi mpya.
Tũgĩthiĩ na mbere, twĩ thĩinĩ wa mweri mwerũ, nĩ tũrĩkĩtie mweri wa mahoya, ti mahoya tũrĩkĩtie,
Tumemaliza mwezi wa maombi. Sio maombi tumemaliza, mwezi wa kuweka misingi
mweri wa kũiga gĩtina
kwa sababu ya mwaka wetu.
nĩ tondũ wa mwaka witũ.
Na Bwana amenena nasi mambo mengi, na tumerejelea sasa kuendelea kujenga juu ya kile alisema.
Na Ngai nĩarĩtie na ithuĩ maũndũ maingĩ, na nĩ tũcokereire rĩu gũthiĩ na mbere gwaka igũrũ rĩa kĩrĩa augĩte.
Ndani ya mwaka huu tuko na neno la Mungu la mavuno maradufu.
Thĩinĩ wa mwaka ũyũ twĩna kiugo kĩa Ngai kĩa magetha maita merĩ, na maandĩko makauga,
Na Biblia inasema ya kwamba return to the stronghold, you prisoners of hope.
rudi kwenye ngome, enyi wafungwa wa tumaini.
Even today I declare that I will restore double
Hata sasa ninatangaza ya kwamba nitawarejeshea maradufu kwenu.
to you. Na tukasema ya kwamba Mungu alipotangaza ya kwamba kuna double harvest ama double restoration, neno lake linasema you must be prisoners of hope, and by hope you must return to the stronghold.
Na tukauga ũguo, Ngai rĩrĩa ya kwamba kuna mavuno maradufu ama urejesho maradufu, kiugo gĩake gĩkauga lazima uwe mfungwa wa tumaini, na kwa tumaini lazima urejee kwenye ngome,
You must use this hope.
lazima uweke tumaini hili.
Utumie tumaini hili lililo ndani ya moyo wako likusaidie kurejea kwa ngome, maana ndani ya ngome kuna mavuno maradufu.
No nginya ũhũthĩre kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku gĩgũteithie gũcokerera kũrĩ wĩhitho, nĩ tondũ thĩinĩ wa wĩhitho kwĩna magetha maita merĩ. Amen.
Bwana asifiwe. Na tukagundua ya kwamba kulingana na Mungu ni
Mwathani akũmwo. Na tũkamenya kũringana na Nderingĩrĩirio nĩ
Lakini anasema ya kwamba katika mavuno haya majukumu yetu ni kuwa na tumaini na kurejea.
no akauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa magetha maya, wĩra witũ nĩ gũkorwo na kĩrĩgĩrĩro Na gũcokerera.
Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tukagundua ya kwamba haina ugumu
Tũkamenya ũũ, gũtirĩ na ũritũ
kupata maradufu.
Kũgĩa na maita merĩ.
Kazi yetu sio kuleta maradufu.
Wĩra witũ Ti kũrehe maita merĩ.
Hatutafuti maradufu.
Tũtiracaria maita merĩ.
That I will restore that to you.
Ya kwamba nitakurejeshea maradufu.
I will.
Nitafanya.
I am willing.
Nina uhiari.
It is my choice.
Ni chaguo.
I have declared.
Nimetangaza.
Lakini tukagundua mapenzi ya Mungu wa kuleta maradufu upo katika kurejea.
Tukamenya atĩrĩ, wendi wa Ngai wa kũrehe maita merĩ Wĩ thĩinĩ wa gũcoka.
Na kwa hivyo tukajua kurejea ndio kazi.
Tukamenya ũũ, gũcoka Nĩkuo wĩra.
Ha?
Amen.
Si tukubaliane?
Twĩtĩkanie.
So kurejea ndio kazi.
Gũcoka Nĩkuo wĩra.
Wacha nikwambie kwa mwongozo wa Roho, kazi yako sio kutafuta double harvest.
Reke ngwĩre, na ũndũ wa gũtongorio nĩ Roho, wĩra waku ti gũcaria Magetha maita wĩra waku nĩ gũcaria Gũcoka.
Kazi yako ni kutafuta kurudi. Ha?
Amen.
Fanya bidii ya kurudi.
Wĩkirĩre mũno Nĩgetha ũcoke.
Tafuta kurudi.
Caria gũcoka.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Kazi, unajua wakati mwingine tunambadilisha kazi, Tunataka Mungu arudi.
Mahinda mangĩ nĩ tũgarũraga wĩra. Tũkenda Ngai acoke.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu arudi, sisi tulete mavuno maradufu.
Ngai acoke, Ithuĩ tũrehe magetha maita merĩ.
I've come to say to you, double harvest is a divine declaration.
Nimekuja nikwambie, mavuno maradufu Ni tangazo la uungu.
If God is willing, but he says, return,
Mungu ana uhiari ya kwamba amesema, rejea, rudi,
return, I will restore.
rudi, nitafanya, Rejesha, rudi,
Return, come back to the stronghold.
Kwenye ngome.
Return. Your work is to return. Come back into the stronghold.
Kwenye ngome.
Your work is to come.
Kazi yako ni kuja.
My work is to provide restoration and double harvest.
Na mavuno maradufu.
Every one of us ako na kazi yake.
Kila mmoja wetu ena wĩra
So I think what you need to ask yourself,
Unahitajika ujiulize,
where am I?
Mimi niko wapi?
If God is saying return,
Iwapo Mungu anasema rudi,
where should I be?
Ninafaa niwe wapi?
Ninaweza kuwa niko wapi?
Ni ingĩkorwo ndĩ ha?
Ha? Bwana asifiwe.
Amen.
Eh?
Ndio.
Nikuulize.
Ngũrio.
Nikiambia Karanja rudi kwa kanisa
Ingĩra Karanja coka kanitha ne gũkũ,
na ako hapa, hiyo maneno inaweza kuwa inapelekana?
No cikorwo ciugo cigĩtwarana?
Ha? Asifiwe Yesu. Inaweza kuwa inapelekana?
No ikorwo igĩtwarana.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini Karanja akitoka awe akienda, nimwambie rudi, there requires an action,
No Karanja angiuma akorwo nĩ gũthiĩ ndĩmwĩre acoke, anahitaji Arudi.
a turn around. So it is good to ask yourself, where am I if I am to return?
Ni vizuri kujiuliza, mimi niko Iwapo mimi ni
Na kwa hivyo Bwana akatusaidia ya kwamba kazi yetu ni kurudi, kurejea, na tukagundua ya kwamba kulingana na maandiko, hii ngome inayotajwa
Ngai agatũteithia wĩra witũ nĩ gũcoka, Mwĩhitho ũyũ ũragwetwo
ambayo Mungu anasema turejee ni yeye mwenyewe.
na Ngai akauga Nĩwe mwene.
Mungu huyu anayetangaza ya kwamba anaturejeshea na kutupa mavuno maradufu, yeye ndiye ngome.
Ngai ũyũ ũrĩa ũrauga nĩ aratũcokia We nĩwe wĩhitho.
Tumegundua hiyo kulingana na maandiko ya kwamba hata ingawa kuna ngome za uovu,
Onokorwo kwĩna wĩhitho wa wĩhia, Kwĩna wĩhitho wa ũthingu.
kuna ngome ya haki. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kama Mungu ndiye ngome na ndiye anasema turejee,
Angĩkorwo Ngai nĩwe na nĩwe arenda tũmũcoke, nĩekũmenya Wona twakinya.
atajua tukifika.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Atiriri, wacha niulize, Nikikwambia uje kwangu, ha?
Ingĩkwĩra ũke gwakwa rĩ,
Bwana asifiwe. Uje kwangu.
Ũke gwakwa.
Ukifika nitajua.
Wona wakinya nĩngũmenya.
Ukifika nitajua.
Wakinya nĩngũmenya.
Bwana asifiwe. Ukifika nitajua.
Wakinya nĩngũmenya.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Hii ni kusema ya kwamba kama Mungu atajua ya kwamba umefika, lazima ufanye bidii, utafute kwenda kurejea kwa ngome.
Ũũ nĩ kuga atĩ angĩkorwo Ngai nĩamenyete atĩ nĩ wakinya, no nginya wĩkĩrĩre kĩyo ũcarie gũthiĩ gũcoka
Na jambo la kwanza tukasema,
na gĩkauga ũũ,
jambo la kwanza tulisema kurejea kwa ngome, tunarejea kwa imani.
ũndũ wa mbere twaugire gũcoka kũrĩ wĩtĩkio, tũracoka na ũndũ wa wĩtĩkio.
Tukajua ya kwamba hawa wafungwa wa tumaini,
Nĩ tũmenyete aya mohetwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro,
sasa aya ohwo akĩrĩgĩrĩro, hawa wafungwa wa tumaini ni watu wa imani.
wafungwa wa tumaini, aya ohwo a kĩĩrĩgĩrĩro nĩ andũ a wĩtĩkio, na tũkamenya hatarĩ wĩtĩkio tũtingĩona Ngai,
Na tukagundua ya kwamba bila imani hatumuoni Mungu, ya kwamba mahusiano yetu na yeye yako kwa msingi wa imani.
na ngwatanĩro itũ nake ĩ thĩinĩ wa gĩtina kĩa wĩtĩkio.
Without faith we cannot please him.
Bila imani hatuwezi mpendeza.
In other words, we cannot relate with God without faith.
Kwa neno hatuwezi husiana na Mungu bila imani.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is why the Bible says, the righteous, hallelujah, shall live by faith.
Hivyo ndivyo maandiko yasema, wenye haki, amen, wataishi kwa imani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Those who come to me
Wale wajao kwangu lazima waamini ya kwamba mimi ni nilipo.
must believe that I am. Faith, faith.
Imani.
We must be prisoners of hope.
Lazima tuwe wafungwa wa tumaini, lazima tujenge imani.
We must build faith. And the second thing, to help us to return, because this month of February, we will be building return.
Na jambo la pili itatusaidia turudi, kwa sababu mwezi huu wa Februari tutakuwa tukijenga kurudi,
Yes, I'm building upon this altar.
tunajenga juu ya madhabahu
Tunajenga uwezo wa kurejea.
turaka uhoti wa gucoka, tukauga ũndũ wa
So we said number one, it is about faith.
Ni kuhusu imani.
Number two, we are returning to the stronghold
Ya pili, tunarejea kwenye ngome
through righteousness.
kupitia haki. Ndio.
Tunarejea kwa hii ngome.
Tũgũcoka kũrĩ wĩhitho ũyũ.
Wapendwa, kuna kitu nimesahau.
Kũrĩ kĩndũ ndariganĩirwo.
Nilipokuja leo nilisahau kitambaa,
Rĩrĩa njũkire ũmũthĩ nĩ ndiganĩirwo gĩtambaya.
na nilipokuwa ninaimba nikatoka jasho,
Rĩrĩa ngũinaga ndauma thigino, ndaikara thĩ, ndera Ngai, nenea mtu
nikakaa chini, nikaambia Mungu, ndwaririe mundu huku arehe gitambaya.
huku alete kitambaa.
Nikachukua na funguo nikaweka kwa mfuko.
Ndoya cabi ndekĩra mũhuko, ngwendaga kuma thiĩ ngacarie kĩ,
Nilitaka kuchomoka niende nikatafuta nini, lakini nikaambia Bwana, siongee tu na mtu hapa.
ndera Ngai ndwarie na mũndũ gũkũ.
Sasa mimi nikiwa kwa maombi ninafungua macho, ninaona kitambaa.
Niĩ ndĩ mahoya-inĩ, ndahingũra maitho ndona gĩtambaya,
Nikamwambia Bwana, we Ngai we,
nikamwambia, ewe Mungu, umetumana haraka hivi nginya ndaruta cabi mũhuko nikapumzika.
yaani ni watu maana na ihenya ũguo, mpaka nikatoa ufunguo kwa mfuko. Da relax. Wewe ambaye umeleta, Mungu anakutumiaga.
We warehe, Ngai nĩakũhũthagĩra. Ramushila bagana.
Wewe ambaye umeleta, whoever you are,
We warehe mahali pale ulipo, Mungu anakutumia.
Ngai nĩakũhũthagĩra. Nĩ niĩ ndahoya wahũthĩrwo.
Ni mimi nimeomba ukatumiwa. Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ngome nilikuwa nimekumbuka kusema hiyo,
Wĩhitho nĩngũririkanĩte kuga ũguo nĩ ti kĩama gĩakwa.
si ni muujiza wangu.
Amen.
Ngome kurejea lazima uelewe.
Wĩhitho rĩ, gũcokerera rĩ, no nginya ũmenye wĩhitho ũyũ
Ngome hii, it is not a physical place.
si mahali panaonekana kwa macho.
Mungu anaposema rejea, sio kwenda tunaenda kwa miguu.
Rĩrĩa Ngai arauga coka, ti gũthiĩ tũthiaga na magũrũ, aca.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Lazima kuna jinsi ya kurejea.
No nginya gũkorwo na njĩra ya gũcoka.
So kurejea ni kufanya mambo yanayoweza kuleta mahusiano ya Mungu na wewe iwe ya karibu.
Gũcoka rĩ, nĩ gwĩka maũndũ marĩa mangĩrehe ngwatanĩro ma Ngai na makorwo me ma Mwathani na thĩinĩ wa
Bwana Yesu asifiwe. Na katika maandiko kuna mambo maandiko inaongea ya kwamba tukiyatenda tunakaribia Mungu.
kwĩna maũndũ wona nĩ tũkuhagĩrĩria Ngai. Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
So kurejea ni kujihusisha kwa tabia na matendo ambayo inaweza kukusaidia kukaribia.
Gũcoka nĩ kwĩnyitithania na ũndũ wa mũtugo na ũndũ wa iria igũgũteithia gũkuhĩrĩria. Oh yes.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Kwa hivyo tunapoongea kuhusu haki,
Rĩrĩa tũraria igũrũ rĩa ũthingu rĩ,
tunaongea kuhusu tabia ama jambo ambalo ukilitenda
tũraria igũrũ rĩa mũtugo kana ũndũ ũrĩa ũngĩũhingia
Mungu anaweza kuwa karibu na wewe.
Ngai no akorwo hakuhĩ nawe.
So return through righteousness.
Rudi kupitia haki.
Bwana asifiwe.
Amen.
In other words, righteousness is also a means that can take you to the stronghold.
Kwa neno lingine, haki ni njia pia inaweza kukupeleka kwenye ngome.
Bwana asifiwe.
Amen.
Righteousness can bring you closer to our God.
Haki inaweza kukuleta kwenye Mungu wetu.
Bwana asifiwe. Now listen to the scriptures.
Amen. Sikiza andiko.
So it is a return through righteousness.
Ni kurudi kupitia haki.
And I want us to read the Bible.
Nataka tusome maandiko
In the book of Psalms 15.
kwenye kitabu cha Zaburi 15.
I want us to read Psalms 15,
Nataka tusome Zaburi 15
verse 1 and 2.
mstari wa kwanza na wa pili.
Verse 1 and 2.
Mstari wa kwanza mpaka wa pili.
And the Bible says, "Who may worship in your sanctuary, Lord?
Na maandiko yasema,
Who may enter your presence on your holy hill?" Verse 2 says, "He who walks uprightly and who works righteousness and speaks the truth in his heart."
Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako?
Ni nani atakukaribia?
No ũgũgũkuhĩrĩria.
Mungu ana hema.
Ngai ena hema.
Kuna mahali anakaaga.
Kwĩ harĩa aikaraga.
Sikia, sikia, sikia.
Thikĩrĩria.
Ah, tusituelewane.
Tuiguane.
Mwambie jirani amuka.
Ĩra ũcio mũriganĩtie ũkĩra.
Kuna mahali Mungu hukaa.
Kwĩna handũ Ngai aikaraga. Amen.
Wapendwa, God is somewhere.
Mungu ako mahali.
As much as he is everywhere,
Iwapo amekuweka mahali,
hata ingawa ako kila mahali, his manifest presence,
onokorwo e handũ hothe, ule udhihirisho wa uwepo wake,
uwepo ulio na kusudi,
gũkorwo gwake kũrĩ na gĩtũmi, uko mahali.
is somewhere. Bwana asifiwe.
Ndio.
Sikia, God's manifest presence,
Thikĩrĩria. Mungu uwepo wake unaodhihirika,
uwepo ufanyao kazi,
gũkorwo kwa Ngai kũrĩa kũrutaga wĩra,
is not everywhere.
hauko kila mahali.
God is every,
Mungu ako kila
he is all knowing.
Yeye ajua yote, anaweza,
He is all able. But he is somewhere.
lakini ako mahali.
Hallelujah. He is ako mahali pa utendaji.
Amen. E handũ ha wĩki wa maũndũ.
So Biblia inasema ni nani atakayekaa
Maandĩko makauga no ũgũikara kana kũingĩra hau hema-inĩ yaku?
ama kuingia hapo mahali kwa hema yako? Ni nani?
No ũcio.
That is a question.
Hilo ni swali.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nani?
No ũcio.
Who?
Ni nani?
So it is not everybody.
Si kila mtu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Biblia inauliza ni nani, kuna watu spesheli
Rĩrĩa maandĩko maroria kwĩna andũ spesheli
ambao wataonekana kwa uwepo wa Jehova ulio na makusudi,
arĩa mekuoneka harĩa Ngai arĩ, ũrĩa wĩna gĩtũmi,
na makusudi ya Jehova ni kurejesha maradufu,
na gĩtũmi kĩa Jehova Ngai nĩ gũcokia maita merĩ,
lakini mahali pa kurejeshea ni nani ataenda pale?
no harĩa ha gũcokia no ũgũthiĩ ho.
Jehova nĩndagũcokeria ngatho.
Mungu ninakushukuru.
God's work, his manifest power,
Kazi ya Mungu ni nguvu zinazodhihirika
is to give us double harvest.
ili zitupe mavuno maradufu.
Bwana asifiwe.
Amen.
God is somewhere preparing double harvest.
Mungu ako mahali akitayarisha mavuno maradufu.
He is in his sanctuary.
Ako kwenye
Yes. God is somewhere.
Mungu ako mahali.
Ndahoya Ngai mũigue ũrĩa ndĩrauga.
Naomba Mungu msikie kile nasema.
Ndahoya Ngai mũigue ũrĩa ndĩrauga.
Naomba Mungu msikie kile nasema.
Ngai e handũ wĩra-inĩ agĩgũthondekera double harvest, no gũtirĩ mũndũ ũrareherwo.
Mungu ako mahali kazini akikutengenezea maradufu. Hakuna mtu anaye wakati huu ni kuendea, lazima ni nani atakayeruhusiwa?
Rita rĩrĩ nĩ kũgĩra, no Bibilia ĩroiga atĩrĩrĩ, no gwĩtĩkĩrio. Ha?
Amen.
Who will be allowed?
Ni nani ataruhusiwa?
Ha.
Amen.
Ni nani atakayeingia?
No okuingira. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu?
Ni nani atakubaliwa?
No ũgwĩtĩkĩrio.
Ha?
No ũgwĩtĩkĩrio.
No gwĩtĩkĩrio
Ni nani atakayeruhusiwa
oke wĩhitho-inĩ waku,
aje kwenye ngome lako,
oke harĩa ũikaraga?
aje mahali unapokaa?
No kũheo rũtha?
Ni nani atakayeruhusiwa?
Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria.
Hili ndilo swali.
No gwĩtĩkĩrio?
Ni nani ataruhusiwa?
No kũheo double harvest?
Ni nani atapewa mavuno?
No ũkũgĩa mũnyaka?
Ni nani atakayekuwa na bahati?
Bwana asifiwe.
Amen.
And verse 2 says,
Na mstari wa pili wasema ni ũrĩa
ni yeye, ni yeye.
ni ũrĩa ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki.
Hebu soma. Sikia.
Amen.
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu
Nĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga na ũndũ wa ũkinyanĩru
na atendaye haki.
na ũrĩa wĩkaga ũthingu,
Who works righteousness.
ũrĩa wĩkaga ũthingu.
So righteousness is one of the means that gives us access into the stronghold, the presence of God.
Ũthingu ni moja ya njia ambayo inatupa njia mahali pa ngome, uweponi mwake Mungu.
So he who works righteousness.
Yeye aendaye kwa haki.
So if righteousness is means,
Hivyo iwapo haki ni njia,
what is righteousness?
haki ni nini basi?
What is righteousness?
Haki ni nini?
Because you see,
Unapoona
things of the spirit cannot be understood in the flesh.
mambo ya rohoni haiwezi elewa na kimwili,
We must get into the spirit,
lazima tuingie katika roho.
the Spirit of God, who is the Word of God,
Roho wa Mungu ambaye ni neno la Mungu
and understand these terms.
anaelewa lugha hii,
He will reveal them to us.
atafunua kwetu
What is righteousness?
haki ni nini basi.
And I want to explain a few things
Nataka nielezee mambo kadhaa inayohusiana na haki.
about righteousness. Righteousness is a state of being right, having a right standing before God.
Haki ni hali ya kuwa
Na msimamo mzuri
na msimamo mzuri na mbele ya Ngai.
mbele za Bwana. It is the state of having a right standing.
Ni hali ya kuwa na msimamo mzuri,
Having a right standing.
na msimamo mzuri,
Being a person that can be accepted.
mtu ambaye amekubalika,
A man of moral perfection.
mtu aliye na tabia nzuri ya ukamilifu.
Ya ukamilifu.
Amen.
So righteousness is about character.
Haki ni kuhusu tabia,
Having a right standing with God.
ni kuwa na msimamo mzuri mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Righteousness is having a divine standards of justice and holiness.
Haki ni kuwa na uungu ulio na msimamo mzuri mbele za Mungu,
Misingi ya haki na utakatifu.
misingi ya ũthingu na ũtheru na kweli.
Na ũhoro wa ma. Justice and holiness.
Haki na utakatifu.
So righteousness, it is the opposite between sin
Haki ni kinyume cha dhambi na ule uasi.
and wickedness. So when we speak about righteousness,
Tunaponena kuhusu haki,
we are speaking about the absence of sin and wickedness.
tunanena kutokuwepo kwa dhambi na uasi. Oh yes.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Tunapoongea kuhusu haki,
Rĩrĩa tũraria igũrũ rĩa ũthingu rĩ, twaragia igũrũ rĩa
tunaongea Kutokuweko kwa dhambi, the opposite of sin and wickedness.
Kinyume cha dhambi Na ule uasi.
So if the righteous will be allowed access in the presence,
Iwapo mwenye haki anaruhusiwa aenende kwenye uwepo,
so a righteous person is a person that is not evil
mtu mwenye haki na mtu ambaye sio mwovu
and a person who is not wicked.
Na mtu ambaye sio mdhalimu.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Listen, beloved.
Sikiza mpendwa, Mungu
God is able to do everything.
Anaweza tenda kila kitu,
Bwana asifiwe. But before he does it, he must look at our character.
lakini kabla atende, Lazima atazame tabia zetu.
So righteousness is the absence of sin.
Haki ni kutokuwepo Kwa dhambi. Amen.
Bwana asifiwe. So kama wale watakaoingia mbele za Bwana,
Arĩa mekũingĩra mbere-inĩ ya Ngai,
neno jina haki sio jina la ubatizo,
rĩtwa ũthingu ti rĩtwa rĩa kĩbatithio, Nĩ rĩtwa rĩa mũtugo.
ni jina la tabia. You cannot be called righteous
Hauwezi itwa mwenye haki
because you are born in a pastor's house.
Kwa sababu umezaliwa katika nyumba ya wachungaji.
You cannot be called righteous
Huwezi itwa mwenye haki
because I am a pastor.
Kwa sababu mimi.
Righteousness is not a baptismal name.
Si jina au jina la ubatizo.
It is not our second name by birth.
Si jina la pili la kuzaliwa.
Bwana asifiwe. Sikia,
Thikĩrĩria.
Hata ukiitwa Victory,
Ona ũngĩtwo Ũhotani,
si leo tunaita watu majina yote,
nĩ tũreta andũ marĩtwa mothe.
Victory Kamau.
Victory Kamau.
Huh?
Amen.
Huh? Huh?
Ndio.
Let me tell you, Victory,
Nikwambie, Ũhotani
it does not depend on who gave birth to you.
Hautegemei ni nani aliyekuzaa.
Hallelujah.
Amen.
Leke, wacha nikwambie, kama majina ndio yalikuwa ya kuzaliwa ndio yalikuwa yanatupea urithi,
Reke ngwĩre, angĩkorwo marĩtwa marĩtwa ma gũciarwo namo matũheaga igai,
sisi tungekaa
ithuĩ nĩ tũingĩingĩrangĩte,
kwa sababu hata waliotuzaa hawakujua hata chembe ya neno.
nĩ tondũ ona arĩa matũciarire Matioĩ ona itaka rĩa kiugo.
Maugaga rĩtwa tũkũmũhe rĩtwa rĩothe tondũ rĩtwa rĩ
Walikuwa wanasema tutampea majina yote kwa sababu jina, jina tu ni la Ili mtoto azidi kukua.
nĩ mbũkio mwana akũre. No hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũrorire,
Wakati Mungu alikuwa
agĩkũria thĩinĩ witũ wĩtĩkio,
akakuza ndani yetu imani, tukamwambia Bwana,
tũkĩmwĩra Mwathani, twetirwo ruo
tuliitwa uchungu
twaciarwo,
tulipozaliwa,
ũka ũtũcenjie.
Njoo utubadilishie.
Righteousness is character, is the absence of sin.
Haki ni tabia, Ni kutokuwepo kwa dhambi.
So if you are a righteous man, Bwana asifiwe.
Iwapo wewe ni mtu mwenye haki, Amen.
Something else that you need to understand, according to the Bible, you must be at peace.
Kitu kingine kinafaa kulingana na maandiko, Lazima uwe na amani.
To be righteous is to be at peace with God.
Kuwa haki Ni kuwa na amani na Mungu. Amen.
It is to be at peace with God.
Ni kuwa na amani na Mungu.
Hallelujah. It is to be at peace.
Ni kuwa na amani.
Wapendwa, wacha nikwambie, tulisema kwa maombi ya misingi ya foundation,
Endwa ndĩmwe, wa mahoya-inĩ ma gwĩkĩra gĩtĩ, Ngai atũteithie
Mungu atusaidie tusiwe wa kuwakisha moto wake wa hasira,
tũtigatuĩke a gwakia mwaki wake wa marakara, nĩ tondũ Musa rĩ, nĩathaithĩtwo, nĩateithĩtio,
sababu Musa amepembelezwa, amesaidiwa, Mungu amempa the blueprint ya kile kitatendeka, hata kwa mikono yake afanye miujiza.
Ngai akamũhe kĩa maũndũ marĩa thĩinĩ wa moko Aringe ciama.
Hata Mungu akamwambia, usiogope kurudi Misri, wale waliokuwa wanakutafuta wakuue nĩ makuire.
Ngai akamwĩra, tigĩra gũcoka arĩa maragũcaragia Walikufa zamani.
Musa anamwambia, kotangĩetha mũndũ ũngĩ
Musa akamwĩra ũũ, tafuta mtu mwingine Yule unayetaka.
ũrĩa ũkwenda. Na Biblia inasema na Ngai akĩmũrakarĩra.
Maandĩko makauga Mungu akamkasirikia.
And you have decided,
Na akaamua,
na tumeamua
Na nĩtũtuĩte
we will not be people who arouses God's anger.
Hatutakuwa watu ambao wanaoinua hasira za Mungu.
Nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ, tũkwenda marakara ma Ngai mage ũhoti.
Kwa sababu ya maisha yetu, Tunataka hasira za Mungu zikose uwezo katika maisha yetu, tuwe wenye haki,
Makoshataka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, tũtuĩke athingu, tũhinyĩrĩrie marakara ma Ngai.
Kugandamisha hasira za Mungu.
To be righteous is to be at peace with God,
Kuwa haki na amani na Mungu,
mahali ambapo munaweza kushikana mkono mutembee na yeye.
harĩa handũ tũngĩnyitana moko Tũtwarane nake.
Wapendwa,
Endwa,
kuna watu hatuna amani nao.
Twĩna andũ tũtarĩ na thayũ nao. Nĩguo.
Wacha nione wale wako na amani na watu wote.
Reke nyone andũ arĩa mena thayũ na andũ othe.
Bwana asifiwe. Kuna watu hatuna amani nao.
Kwĩna andũ tũtarĩ na thayũ nao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wameiba kuku zetu zote,
Nĩ tondũ maiyĩte ngũkũ citũ ciothe,
wameiba ng'ombe zetu, mbuzi zetu zote.
Mbũri citũ ciothe.
Andũ acio tũtirĩ na thayũ nao. Na unajua vile tumefanya?
Na nĩ ũrĩa twĩkĩte?
Jameni, tumereinforce.
Nĩ twĩkĩrĩte.
Tondũ nĩ maregete gũka twĩkĩre mkataba wa tha.
Kwa sababu wamekataa kuja ili tuwe na amani na wao.
Tuweke mkataba wa nini?
Twĩkĩre kũiguana gwakorwo na tũmere maiganĩre.
Tuambie watosheke, kwa sababu hatuwezi, hakuna vile tunaweza kubehave
Nĩ tondũ tũtingĩhota, gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka
ikiwa wanakuja mpaka kwa pasta, wanaingia kwangu,
angĩkorwo nĩmokaga nginya kũrĩ makaingĩra gwakwa rĩ,
gama ninawashikia kwa gate wakiwa na mzigo wa kuku.
ngamanyitĩra mũrango Mena mũrigo wa ngũkũ.
Wale watu hatuna amani nao.
Andũ acio tũtirĩ na thayũ nao. Ndio.
Na hivyo kile tumefanya, kwa sababu hakuna how we can behave
Kĩrĩa gĩkĩkĩte, vile tunaweza fanya nĩgetha tũkorwo na thayũ nao,
ili tuwe na peace nao, tumeinua makuta,
nĩ tuoete thingo na igũrũ, tũgekĩra waya cia thitima,
tunaweka mawaya za stima, na tunalalisha panga hapo karibu
na tũkaiga rwa njora rwĩ hakuhĩ
na mafimbo, chebunyo, chebunyo, chebunyo unaiweka hapo karibu.
na Ũkamaiga hakuhĩ nao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio wakikuja na unahakikisha ni ile ya borot.
No ũkona nĩ thimbo ĩrĩa ĩna mbũrũti harĩa mbere.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia, Mungu,
Thikĩrĩria. Ngai rĩ.
Haleluya.
Amen.
We can be at peace.
Tunaweza kuwa na amani.
Wacha nikwambie, Ngai Mungu ni mbaya kuliko hao mikora.
Reke ngwĩre, Ngai nĩ mũũru gũkĩra mĩkora ĩyo.
Hasira ya Mungu ikiamuka
Marakara ma Ngai mangĩũkĩra
ni mbaya.
Nĩ moru.
Matokeo ya hasira ya Jehova ni mbaya kuliko hao mikora.
Maumĩrĩra ma marakara ma nĩ moru gũkĩra mĩkora ĩyo.
Atukuzwe Yesu. Lakini kuna njia, hata ingawa tumeshindwa kuweka amani
No kwĩ njĩra, onokorwo nĩ tũremetwo kũiga thayũ na mĩkora ĩyo,
na hawa mikora, tuna uwezo wa kuweka amani na Jehova Mungu wetu.
twĩna ũhoti wa kũiga Jehova Ngai witũ.
Tukiwa wenye haki tunatengeneza amani.
Tũrĩ athingu, nĩ tũthondekaga.
Oh, ndakuhoya mundu wa Ngai, ndũgatuĩke mũndũ wa kwarahũraga marakara ma Ngai.
Wa kuinua hasira.
Wow, haleluya! Niambirie huyu mtu, don't arouse God's anger.
Usiruhusu hasira,
Don't arouse God's anger.
Ruhusu hasira za Mungu ziinuke.
So righteousness is being at peace with God.
Haki ni kuwa na amani Na Mungu.
Eh?
Nĩguo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo ukiwa mwenye haki,
Ũngĩkorwo wĩ mũthingu,
sasa sikia, kuna watu tuko na amani nao.
thikĩrĩria, Kwĩna andũ twĩna thayũ nao.
Yeah?
Nĩguo.
Ah.
Amen.
Uniulizie jirani, ni joto ama what is it?
Nĩ ũrugarĩ kana nĩ kĩ?
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama tutaweka fan huku. Chairman, siufikirie hii maneno ya kuweka fan huku.
Chairman,
Ninaona watu vile wananiangalia.
Nĩndĩrona andũ ũrĩa marandora.
Eh? Ama uchague kuinua hii kitu juu.
Kana thure kuoya.
Si upange vile utafanya.
Ndũbange ũrĩa Ndeithia.
Unisaidie. Bwana asifiwe. Ebeneza, si mtafute jinsi ya kuweka kahewa hapa.
Mũticarie Wa gwĩkĩra rĩera gũkũ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si tuelewane?
Tuiguane.
Kuna watu tuko na amani nao,
Kũrĩ na andũ twĩna thayũ nao,
marafiki zetu, familia zetu, na kwa sababu yao hatufungi milango.
arata aitũ, bamĩrĩ citũ, na nĩ ũndũ wao Tũtihingaga mĩrango.
Oh Jehova, Hatuwafungii milango.
Ndio Baba. Tũtimahingagĩra mĩrango.
The people that we are at peace with,
Watu ambao tulio na amani na wao,
tunaachaga milango yetu wazi, wanaingia na kutoka.
tũtigaga mĩrango itũ Makaingĩra.
Nakwambia, ukiwa mwenye haki unakuwa na amani na Mungu, na milango ya Jehova inakaa imekufungukia, unaingia na kutoka pasipo masharti.
Ũngĩtuĩka mũndũ mũthingu, ũtuĩkaga na thayũ
Haki inakusaidia, you become a man at peace with God.
Ũthingu ũgagũteithia gũkorwo na thayũ.
Ninakuombea kwa jina la Yesu, kuwa na amani na Jehova, uone milango ikifunguka. Haleluya! Kama wanadamu
Tũrĩ andũ.
Ithe wa John, Pastor Kuria, nĩ njũĩ wĩna thayũ na mũtumia waku.
Najua una amani na mke wako.
Nĩ njũĩ gũtirĩ handũ ũhinge Agwetwo ũtigaga mĩrango ũguo.
Najua kuna mahali umefunga. Unaacha milango ikiwa wazi.
Ama si kweli? Ha?
Amen.
Ama Benson uko na karumu kako?
Kana Benson wĩna rumu yaku mwanya.
Lucy hawezi ingia.
Ĩrĩa Lucy atangĩingĩra.
Of course we have families that are not at peace with one another.
Hasa kuna jamii hazimo na amani na mmoja na mwingine.
Kwĩna atumia tũcabi twao twĩ cuka-inĩ.
Kuna wake funguo zao wamefungilia kwenye leso.
Ona thaa ici.
Hata saa hizi.
Because they are not at peace.
Kwa sababu hawana nini?
So when you are not at peace, one of the kitu kitakusaidia kujua hamuna amani na mtu
Wakati hatuna amani, ũndũ ũrĩa ũgũteithia mũtirĩ na thayũ na mũndũ rĩ, Nĩ mĩrango.
ni milango. If you realize you have no access
Ukigundua hauna njia,
to, hauna ruhusa ya kuingia mahali,
ndũrĩ na rũtha rwa kũingĩra handũ, ndũkae kũũria kĩũria.
usiulize swali, You are not at peace.
Ndũrĩ na thayũ.
Bwana asifiwe.
Amen.
So let me say this.
Niseme haya.
Peace is an environment that builds relationship.
Amani ni mazingira inayojenga uhusiano.
Bwana asifiwe. So mkiwa na amani na Mungu, kuna mahali mnakutaniaga.
Mwage na thayũ na Kwĩ harĩa mũcemanagia.
Asifiwe Yesu. Lakini amani hii inaletwa na haki.
No thayũ Ũrehagwo nĩ ũthingu.
Atukuzwe Yesu. Sijui kama tunaelewana. So kuna mambo nataka uelewe ya kwamba haki ni kinyume cha dhambi na uovu,
Maũndũ ũkwenda ũnyite. Ũthingu nĩ ya mehia na kwaga gwathĩka.
Na haki ni amani na Mungu.
Na ũthingu rĩ nĩ thayũ Na Ngai.
Katika Warumi 5:1,
Romans 5 mũhari wa
Warumi 5:1.
Ibuku rĩa Aroma 5 mũhari wa
Hebu niulizie jirani kama anaelewa.
Ũria ũcio mũriganĩtie kana nĩ anyita.
Haya, wacha tuulizane.
Tũrĩrie ũũ.
Tunaongea kuhusu nini?
Tũraria igũrũ rĩgiĩ kĩ?
Hebu niulizie jirani, tunaongea kuhusu nini?
Tũraria ũria ũcio mũriganĩtie tũraria igũrũ rĩa kĩ?
Unajua tumeongea sana.
Nĩ twarĩtie mũno.
Tunasema kuhusu nini?
Tũraria igũrũ rĩa kĩ?
Kuhusu nini?
Igũrũ rĩa kĩ?
Yeah?
Igũrũ rĩa kĩ?
Tunaongea kuhusu nini?
Tũraria igũrũ rĩa kĩ?
Yeah? Kurejea katika, unajua sasa mumejenga vikao vyenyu kwa righteousness.
Nĩ mwaka Mwaka cikaro cia igũrũ rĩa ũthingu.
Hapana, righteousness ni gari.
Ũthingu rĩ Nĩ ngari.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Bado huja, hata ukipenda gari namna gani, mahali unaenda ndio muhimu.
Ona ũkĩenda ngari atĩa, Harĩa ũrathiĩ nĩho ha bata makĩria. Amen.
Gari, as much as it is important,
Hata ikiwa ngari ni ya umuhimu,
kama haikupeleki Nairobi, Nairobi ndio haja.
angĩkorwo ndĩgũgũtwara Nairobi nĩho hena
Gari ni means tu.
Ngari no njĩra.
Mwambie jirani tunaongea kuhusu kurejea.
Ũria ũcio
Ah, tuna usisahau Tunaongea kuhusu nini?
Na ndũkariganĩrwo. Tũraria igũrũ rĩa kĩ?
Na tukasema tutarejea kupitia haki.
Na tukauga nĩ tũgũcoka Kũgerera ũthingu.
So haki itatumiwa kuturejesha, Na tukasema haki Ni kuwa na amani na Mungu, kuondoka kwa maovu.
Ũthingu nĩ ũkũhũthĩrwo gũtũcokia. Tukauga Nĩ gũkorwo na thayũ kuma wĩhia-inĩ.
Katika kitabu cha Warumi 5.
Thĩinĩ wa Aroma 5 mstari wa mbere
Now listen, verse 1 says, therefore, since we have been made right in God's sight by faith, we have peace with God because of what Jesus Christ our Lord has done for us.
mstari wa kwanza wasema, kwa hivyo Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani,
Tukiisha kuhesabiwa haki,
wona twatuo tũrĩ athingu,
tukiisha kuhesabiwa haki,
wona twatuĩka a gũtuo athingu, wona
tukiisha kuchukuliwa, tuondolewe kwa uovu, tuingie kwa hesabu ya wenye haki.
tweherio wĩhia, Tuingĩrio ithabu-inĩ rĩa arĩa athingu.
Kutoka hapo,
Kuma hau,
Biblia inasema nini?
Na muwe na amani kwa Mungu.
After being counted righteous,
Baada ya kuhesabiwa kuwa haki, Sasa mna amani.
we are now at peace. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We are at peace with you.
Tuna amani na wewe, si kwa sababu ya vile,
Not because of who we are, because we are counted righteous.
Sababu tumehesabiwa wenye
Na tunahesabiwa haki kwa kumwamini Yesu.
kutuagwo athingu Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia
Righteous by faith, not by law.
wenye haki kwa imani, Si kwa sheria.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiokoka, sasa Biblia inasema Yesu sio.
Wona wahonoka, maandĩko makauga Jesu rĩ, Amen.
Bwana asifiwe. Ukiokoka, sasa Biblia inasema Yesu sio mwenye haki,
Wona wahonoka, maandĩko makauga Jesu rĩ, ti mwene ũthingu,
niwe uthingu.
Yeye mwenyewe ndiye haki.
Jesus is the righteousness of God.
Yesu ndiye haki ya Mungu. Amen.
Now listen, Jesus does not become righteous.
Sikiza. Yesu Hafanyiki haki, yeye mwenyewe ndiye haki, kwa sababu
He is the righteousness because he never sinned.
Yeye hakutenda dhambi.
Bwana asifiwe. So it is us who become righteous.
Amen. Ni sisi tunafanyika wenye haki, kufanyika wenye haki
To become righteous is to depart from sin and become like Christ.
ni kujiondoa kutoka kwa na kufanyika kama
So when we put on Jesus, we put on righteousness by faith.
Tukivaa Yesu tunavaa haki kwa imani.
Bwana asifiwe.
Amen.
So Jesus, he does not become, he is.
Yesu hafanyiki, yeye ndiye.
My goodness.
Yes.
We become because we started in sin.
Tunafanyika kwa sababu tulianzia katika dhambi, twaciarirwo wĩhia, twatũrĩte tũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro, lakini
Tulizaliwa kwa dhambi. Tuliishi bila tumaini. Now through Jesus, we are becoming.
tumefanyika.
So by becoming, after we have become, we are counted.
Kwa kufanyika, baada ya kufanyika, sisi tumehesabiwa.
Magosha tarama.
Oh, yes, Jesus.
Sasa Mungu akifanya hivyo 35 40,
Leo 35 40 Ngai eka ũguo.
my God, wiho
Amen. Uko pale. Hallelujah.
anapofanya
Rĩrĩa eka akiwa mbinguni
ematu-inĩ anahesabu.
agatara kwa sababu ya wokovu haupitwi.
Wow, nĩ ũndũ wa kũhonoka ndũrarũgwo. Sasa the problem with us that have put on righteousness
Shida yetu ambayo imeweka haki
is not maintaining it.
Ni kwa sababu ya kutoihifadhi.
So we are returning to the stronghold, for we fail to maintain.
Tunarejea kwenye ngome kwa sababu tumekosa kuhifadhi.
Makosha tarama. The reason why we must return, because humanly speaking,
Sababu ya kurudi, kwa kunena kiwanadamu,
we cannot maintain it.
hatuwezi ihifadhi, iko ndani yetu,
It is in us, but we cannot maintain it.
Lakini hatuwezi ihifadhi.
So we are returning by maintaining it.
Tunarudi kwa kuhifadhi.
That is why James says, no, John says in 1 John
Maandiko yanasema katika waraka wa kwanza wa Yohana
that I'm writing to you children that you should not sin.
ya kwamba ninawaandikia enyi watoto ili msitende dhambi,
But peradventure if you sin,
lakini iwapo mtatenda dhambi, Mnaye wakili.
you have an advocate.
Amen.
Usifiche dhambi, kwa sababu wanaoficha dhambi hawanawiri.
Ndũkae kũhitha wĩhia, nĩ tondũ arĩa mahithaga wĩhia matigacagĩra. Amen.
Bwana asifiwe. So kutoficha dhambi ni ku maintain righteousness,
Kwaga kũhitha wĩhia ndiko kuhifadhi haki,
na wanaohifadhi haki
na arĩa maigaga ũthingu macokagĩrĩra Mwathani, nĩ tondũ na ũndũ wa ũthingu mena thayũ na Ngai.
wanamrejelea Bwana, sababu kwa haki wako na amani na Mungu.
Amen.
Do you know why we have opposition in Kenya?
Unajua kwa nini tuna upande wa opposition ndani ya Kenya?
Because not everybody
Ni kwa sababu sio kila mtu ulio aliye na amani na serikali.
that is at peace with the government. So opposition is absent of peace.
Upinzani ni kutokuwepo kwa amani.
That is why every opposer,
Hiyo ndio sababu kila anayepinga,
a door of government shall never be opened to them.
mlango wa serikali hauwezi funguka kwao.
Kwa hivyo hata ukianza kuwa wa opposition,
Ona ũkĩambĩrĩria gũtuĩka wa upinzani, ũtuĩke tu.
ukue tu. Eh? Unajua sasa mimi sisemi kuhusu kile unafikiria.
Niĩ ndirauga ũũ Igũrũ rĩgiĩ ũrĩa ũreciria.
Ah ah.
Aca.
Mimi siko hapo.
Niĩ ndirĩ hau.
Lakini sikia, hata kwa gava ya Mungu
No thikĩrĩria. Ona thĩinĩ wa thirikari ya Ngai nĩ kũrĩ na upinzani.
kuna opposition.
Amen. Yes.
Na kama wewe ni wa opposition
Na angĩkorwo wĩ mwena wa upinzani Kũrĩ thĩinĩ wa thirikari ya Ngai,
kwa gava ya nani? Usigojee kabarabara ka kwenyu kawekwe lami.
ndũkae gweterera kabarabara gakwa Gekĩrwo rami.
Si ndio? Eh.
Ndio.
Sasa niulizie je, kana nikio gabara gakwanyu gatũrĩte na mahiga.
Kama ndio barabara ya kwenu imeishi na mawe mawe na mashimo.
Kwa sababu wewe una oppose nini?
Nĩ tondũ nĩ ũpingaga ũ?
Ah, si kusema serikali, nimesema gava.
Ndĩrauga gava.
Wacha tutumie gava. Serikali inaweza kuwa ni ya, nataka tutumie hiyo jina. Wacha na serikali.
Tiga na thirikari, tũtũmĩre gava.
Gava ya wapi?
Thirikari yake.
Mwambie jirani kuwa na amani na hii government.
Korwo na thayũ na thirikari ĩno.
Kabarabara kako kawekwe rami.
Kabarabara ga gwaku gekĩrwo Safari yako iwe fupi inayoenenda kwenye hatima.
Thabarĩ yaku ĩkuhĩhe. Ĩrĩa ĩthiaga destiny-inĩ. Thabarĩ yaku ĩke atĩa?
Oh, safari iwe fupi, uwe na amani na serikali ya mbinguni.
Ũ ĩra jirani gĩa na thayũ na thirikari ĩno ya matu-inĩ. Gabarabara gaku gekĩrwo rami.
Barabara yako iwekwe rami. Oh God.
Eh.
Ndio.
Uwe na amani
Ukorwo na thayũ na thirikari
na gava. Wacha kumaliza tu, weka tu hapo.
na gava.
Tufikie tu hapo kwa gava.
Tukinye hau o kũrĩ gava.
Bwana asifiwe. Ni nani ataruhusiwa
No ũgwĩtĩkĩrio
kutembelea mahali pa uwepo wa Jehova?
gũcera na gũthiĩra harĩa Ngai arĩ?
Ni nani ataruhusiwa
No ũgwĩtĩkĩrio
kujenga hema yake kwa mlima wa Bwana?
gwaka hema yake kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova?
Ni nani ataruhusiwa?
No ũgwĩtĩkĩrio?
Biblia inasema mjapo kwangu,
Maandĩko makauga rĩrĩa mũgũka kũrĩ niĩ, nĩ ũndũ nĩ mwĩtĩkĩrĩtio.
kwa sababu mmeruhusiwa. Lakini ni nani hawa wanaruhusiwa?
No nĩ aya metĩkĩrĩtio?
Ni watendao haki, watendao haki, waachanao na dhambi.
Nĩ arĩa mekaga ũthingu, arĩa mekaga ũthingu, arĩa matiganaga na wĩhia.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, nataka tuangalie tu mambo mawili, hatuwezi kumaliza leo, lakini nataka nikuambie mambo kadhaa ambayo yatakusaidia ili wewe uelewe haki ni muhimu sana.
Maandĩko makauga, wende ture maũndũ merĩ tũtingĩrĩkia. Ngwenda ngwĩre ũũ maũndũ maigana ũna marĩa megũgũteithia nĩgetha ũnyite wega ũthingu Ũthingu nĩ wa bata mũno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Righteousness helps us to return to the stronghold.
Haki inatusaidia kurejea kwenye ngome, kwa sababu kulingana na maandiko,
Because according to the Bible, he who walks righteous uprightly
yeye atembeaye akiwa mkamilifu
and who works righteousness is allowed in the sanctuary of God.
na yeye atendaye haki ameruhusiwa kwenye hema yake Mungu.
So righteousness helps us to return.
Haki inatusaidia kurudi.
Amen.
Ah, Bwana asifiwe.
Ndio.
Haki inatusaidia kurudi.
Ũthingu rĩ nĩ ũtũteithagia gũcoka.
According to Psalms 15 ambayo tulisoma
Kulingana na Thaburi 15 ĩrĩa tũthomire Mũhari wa 1.
1 and 2. Number two thing that you need to understand.
Jambo la pili lafaa tuelewe, haki inatusaidia kurudi, kwa sababu nambari ya pili,
Righteousness helps us to return because number two, sin separates.
Dhambi hutenganisha.
According to Isaiah 59
Kulingana na Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili,
verse 1 and 2, behold, the Lord's hand is not shortened
tazama mkono wa Bwana sio mfupi ya kwamba hauwezi,
that it cannot save, nor is his ear heavy that he may not hear our prayers.
Hata masikio yake ikose kusikia maombi yetu.
But your sins and iniquities
Lakini dhambi zenu na uasi wenu
separates you from the Lord.
unawatenganisha na Mungu.
Our sins separates.
Dhambi zetu zinatutenganisha.
So righteousness brings together, but sin separates.
Haki inaleta pamoja, dhambi hutenganisha.
So haki ndio njia, maana dhambi hutenganisha.
Ũthingu rĩ nĩguo njĩra, nĩ tondũ wĩhia rĩ nĩ gĩtigithũkanagia.
Ah, Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Kila wakati unatenda maovu
Mahinda mothe ũgwĩka wĩhia
na haumii kwa moyo
na ndũraigua ruo ngoro-inĩ na ndũrerira,
na hautubu, uko na hifadhi ya dhambi,
nĩ kũiga ũigĩte wĩhia, Nĩ ũretigithũkania.
unajiseparate. Sin separates.
Dhambi hutenganisha.
Bwana asifiwe. Mwambie jirani mambo ya dhambi haitajagwi sana.
Maũndũ ma mehia matigwetagwo mũno. Tera ũcio.
Mwambie jirani hatuongei kuhusu dhambi.
Tũtiaragia igũrũ rĩa wĩhia.
Mwambie hatuongei kuhusu dhambi.
Tũtiaragia igũrũ rĩgiĩ
Tũtiraria ũhoro wa mehia.
Tuongee kuhusu dhambi.
Tũraria ũhoro wa mehia.
Tunaongea kuhusu dhambi.
Do you understand? Amwambie jirani tutiraria ũhoro wa mehia we.
Tuongee kuhusu dhambi.
Tũraria ũhoro wa kĩ? Wa mehia.
Wa dhambi.
And let me tell you, every one of us that have sold themselves to sin,
Nikwambie, kila mmoja wetu ambaye amejiuza kwenye dhambi, iwapo anajua, Ametenganishwa.
whether they know it or not, they are separated. Wametenganishwa.
Ni matigithũkanio.
Mkono wangu sio mfupi.
Guoko gwakwa ti gũkuhĩ.
Hii sasa ni mkono wa gava ya mbinguni.
Gũkũ nĩ guoko kwa ngava.
Mkono huo sio mfupi, unaweza kuokoa, unaweza kuweka rami,
Guoko kũu ti no kũhote no kũhote gwĩkĩra rami. Amen.
Lakini uovu na dhambi
No mehia na
vinaweka mwanya.
nĩciĩkĩraga mwanya.
I refuse to be separated.
Ninakataa kutenganishwa.
I refuse to be separated.
Ninakataa kutenganishwa.
So righteousness helps us to return to the stronghold
Haki inatusaidia kurejea
because the opposite of it separates.
kwa sababu kinyume yake hutenganisha. Ndio.
And let me tell you, hakuna katikati.
Nikwambie, Gũtirĩ gũkorwo na gatagatĩ.
You are either righteous or evil.
Uwe mwenye haki ama uwe mwovu.
Mwambie jirani hakuna katikati.
Gũtirĩ gũikara gatagatĩ.
Hapa hakuna purgatory.
Gũkũ gũtirĩ handũ ha kũigwo
Ati wetererio ũthingu.
Ili ungojewe haki,
Ati ũtũngagio ũthingu. Gũtũngio.
Uletewe
Ufikishiagwe.
Ũkinyĩrio thingu, Ũigwo handũ
Uwekwe purgatory. Ukuje unyunyiziwe. You are either
Uwe katika
no ũkorirwo wĩ mũthingu kana wĩ mwĩhia.
uwe mwenye haki Ama uwe mwenye dhambi.
Gũtirĩ gataga.
Hakuna kuwa na mahali pa kuweka.
Na kwa Ngai rĩ, kwa Mungu hakukuagi na vacuum.
Gũtirĩ vacuum, hakuna utupu.
Njĩra nĩ igĩ,
Njia ni mbili.
Njĩra nĩ cigana?
Njia ni mbili.
Njia ya uzima na njia ya mau.
Njĩra ya muoyo-inĩ Na njĩra ya gĩkuũ-inĩ.
Lakini Biblia inasema chaguo.
No itua.
Mwambie jirani kuna njia wewe umechagua.
Ĩra ũcio mũrigane kwĩna njĩra ũthurĩte.
Mwambie jirani kuna njia unakuaga umechagua,
Kwĩna njĩra ũkoragwo ũthurĩte Onokorwo ndugaga.
hata kama husemagi. Unajua kuna watu hawawezi by speaking,
Kũrĩ na andũ na ũndũ wa kwaria
hawawezi kuchagua njia ya uovu, njia ya kusimu.
matingĩthura Njĩra ya Tũmamenyaga Na ũndũ wa matunda maciaro.
Tunawajuaga kwa matunda. Ona ũngĩtwĩra Mwathani agocwo, nĩ tũĩ njĩra ĩrĩa ũthurĩte.
Ukituambia Bwana Ninajua ile njia umechagua.
Bwana asifiwe. Siniambilie jirani hakuna njia ya katikati.
Gũtirĩ njĩra ya gatagatĩ.
Njia ni mbi,
Njĩra nĩ igĩrĩ.
Njia ni Na nikwambie, hauwezi kupita zote mbili mara moja.
Njĩra nĩ cigana? Na ngwĩre, Ndũngĩgerera cierĩ o ihinda-inĩ rĩmwe.
Hatunapita hii kidogo, Rũgama hau ndakinyia.
Ũgerere ĩno hanini. Simama hapo nimefikisha.
Nyambe ngera ngere ĩno.
Nipitie pitie hii tena.
Alafu ĩno ũgakinyia hau, Ũgacoka ũgoka haha.
Unafikisha hii hapa. Unakuja hapa.
Atĩ cithiĩ ciothe simultaneously.
Ziende zote zikifuatana.
Mwambie jirani hakuna.
Ĩro ũcio mũrũgamĩtie gũtirĩ kĩndũ ta kĩu.
Kũrĩ ĩgakinya mbere ya ĩrĩa ĩngĩ.
Kuna moja itafika mbele ya nyingine.
Bwana asifiwe. Sababu ya haki kutupeleka kwa Bwana.
Gĩtũmi kĩa ũthingu gũtũtwara kwa
Sasa nimeanza kusikia huzuni
Rĩu nĩndambĩrĩria kũigua
kwa moyo wangu.
Thĩinĩ wa ngoro yakwa.
Nimeanza kusikia huzuni, ninasikia sasa kitu kinaanza kuchoma ndani yangu.
Ndĩraigua kĩndũ gĩkĩnjina thĩinĩ wakwa.
I'm telling you, I pray, Oh Lord, help us.
Nakwambia, naomba. Bwana tusaidie.
Lord, help us. Sababu ya haki kutupeleka, kwa sababu dhambi
Nĩ tondũ wa ũthingu gũtũtwara, nĩ tondũ mehia Nĩ matũtigithũkanagia.
inatutenganisha. So sin separates.
Dhambi Hututenganisha.
So ukiona ukifanya kitu
Wona ũgĩka ũndũ
ambacho Mungu hataki,
ũrĩa Ngai atendaga,
hata kama umejificha wapi, hata kama ni usiku wa masaa ngapi,
onokorwo wĩhithĩte, nĩ ũtukũ wa thaa cigana,
hata kama hakuna mtu anakuona,
onokorwo gũtirĩ na mũndũ ũrakuona,
ujue tendo la dhambi
ũmenye gĩko kĩa wĩhia
ni safari opposite
nĩ rũgendo Ngai Na harĩa Ngai arĩ.
na mahali Mungu wako. Na ni lazima ujue kama umekanyaga miguu 10
Na no nginya ũmenye okorwo ũkinyĩte makinya 10
kinyume na Jehova, unahitajika ubadilike, ukanyange miguu hiyo hiyo 10
Ngai ũkona Jehova, nĩ ũrabatara ũkinye o makinya macio 10 Upande wake Mungu.
mwena wa Ngai. Bwana asifiwe.
Amen.
You must be righteous,
Lazima uwe mwenye haki,
for sin separates.
Kwa kuwa dhambi hutenganisha.
And let me tell you, it doesn't matter how you feel.
Nikwambie, Haijalishi vile unavyohisi,
It doesn't matter.
Haijalishi.
Unajua kuna watu wengine tunajitiaga moyo kwa dhambi.
Kwĩna andũ angĩ Nĩtwĩkĩraga hinya mehia-inĩ.
Ngai nĩoĩ.
Mungu ajua.
Ah, Mungu anajua.
Ngai nĩoĩ.
Kama unajua ndugu mwingine alikuwa ananiambia
Mũthĩ witũ ũngĩ anjĩraga atĩrĩrĩ,
kama Mungu alitumia Paulo
angĩkorwo Ngai nĩahũthĩrire Paulo rĩ,
muuaji,
mũũragani rĩ,
sasa hii kitu yangu ni
kaũndũ gaka gakwa kanini nĩkĩ?
Nikamwambia Paulo hakutumiwa kwa dhambi.
Ngĩmwĩra ũũ, Paulo ndahũthĩrirwo e wĩhia-inĩ.
Alikuwa mwenye dhambi, akatubu, akasamehewa, akatumiwa.
Arĩ mwĩhia, akĩĩrira, akĩoherwo mehia, Akĩhũthĩrwo. Amen.
Mi nakwambia, as much as you'd want to encourage yourself,
Ndakwĩra ũũ, iwapo unataka kujitia,
do not encourage yourself in sin.
Usijitie nguvu katika dhambi.
Omba Mungu akuokoe, akuondolee majaribu.
Hoya Ngai akũhonokie, Akwehererie magerio. Ndiyo Baba.
Mi naomba mwaka huu Mungu akusaidie, usimame mwenye haki oh, mbele za Jehova.
Ndahoya mwaka Ngai agũteithie, ũrũgame wĩ mbere ya Jehova.
Mimi nakuombea mwaka huu, you must not be separated with your stronghold, for our double harvest is in righteousness.
Ndakuhoera mwaka usitenganishwe na mavuno maradufu uko katika haki. Amen.
Situkubaliane? Ni wangapi wanaelewa tunasema nini?
Nĩigana maranyita ũrĩa tũrauga?
Wacha tumalize na hii.
Reke tũrĩkie na ũyũ.
Sin separates.
Dhambi hutenganisha.
Number 3,
Nambari ya tatu, Tumalizie.
let us finish. When you practice righteousness,
Unapofanyisha haki mazoezi,
when you practice righteousness,
unapo Unapofanyisha mazoezi haki,
When you become, yes, that is it. When you become righteous, there are things that happen.
unapofanyika mwenye haki, kuna mambo inayotendeka.
Number one, you share God's nature.
Ya kwanza, unashiriki uungu wa Mungu.
Righteousness is Jesus.
Haki ni Yesu. Ndio.
I love that.
Yes.
So every time you share, you practice righteousness,
Kila haki unafanyisha haki mazoezi,
you become like him.
unafanyika kama yeye.
According to 1 John 3:7.
Kulingana na waraka wa kwanza wa Yohana wa kwanza 3:7.
Yohana wa kwanza 3:7. Little children, let no one deceive you. He who practices righteousness is righteous, just as he is righteous.
Amen.
Whoever practices righteousness
Yeyote afanyaye haki ni mwenye haki kama yeye.
is righteous, like him.
Amen.
So you share.
Unashiriki.
Huh? Huh. Bwana asifiwe. So you do what?
Unafanya nini?
You share.
Unashiriki.
Bwana asifiwe.
Amen.
And if you know he is righteous,
Na ukijua kwamba yeye ni mwenye haki,
you know that everyone who practices righteousness is born of him.
yeyote afanyaye haki amezaliwa na yeye.
That is 1 John 2:29.
Ni waraka wa kwanza wa Yohana 2 sura ya mstari wa 29.
29. Anybody who practices righteousness,
Yeyote afanyaye haki amezaliwa na yeye.
they are born of him. And you must understand, a son is like the father.
Lazima uelewe, mwana ni kama babaye.
So righteousness helps you to share
Haki inatusaidia kushiriki ile uungu wa Mungu.
God's nature. When you practice righteousness,
Tunapofanyisha mazoezi haki,
you access your needs with ease.
unapata njia yako kwa urahisi.
Unakaribia mahitaji yako kwa urahisi.
Nĩ ũkwagĩrĩria mabataro maku na ũndũ wa ũhũthũ.
Because to be righteous is to return.
Ni kwa sababu kuwa haki ni kurejea,
And to return is to access God.
na kurejea ni kupata Mungu.
So Matthew 6 and 33 says,
Mathayo 6 mstari wa 33 husema,
seek first the kingdom of God
tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na hayo mengine yote mtaongezewa.
and its righteousness, and all the other things will be added unto you. So righteousness helps you to access your needs
Haki inakusaidia kufikia mahitaji yako kwa urahisi.
with ease. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako.
Father, I thank you.
Baba, nakushukuru.
Deliver me from every unrighteousness.
Nikomboe kutokana na kutokuwa na haki kwa aina yoyote.
Wapendwa, simama tu kwa miguu yako.
Rũgama na magũrũ maku.
Mwambie Bwana nisaidie.
Ĩra Ngai ndeithia.
Wapendwa, mwanadamu, moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu sana.
Mũndũ rĩ, ngoro ya mũndũ nĩ ĩmũhenagia mũno.
Wakati unafikiria wewe ni haki,
Mahinda marĩa ũreciria we wĩ mũthingu,
wakati unafikiria umefika, wakati unafikiria kuna amani, vita viko karibu.
rĩrĩa ũreciria nĩ ũkinyĩtie, rĩrĩa ũreciria kwĩna thayũ, mbara ĩ hakuhĩ.
Mwambie Bwana niokoe, nisamehe dhambi na uovu wote, nijalie neema ya kuwa mwenye haki, nisaidie niwe na amani na wewe,
Oh, Ngai honokia, ndekera mehia na mahĩtia na wĩhia wa mĩthemba yothe. Mwathani he ũtugi wa gũtuĩka mũthingu, korwo na thayũ nawe,
nisaidie nitengane na dhambi, nikukaribie.
ndeithia gũtigana na wĩhia, ngũkuhĩrĩrie.
Fungua kinywa chako.
Hingũra kanua.
Wewe ndiye unayejijua, wewe ndiye unayejijua.
Oh, nĩwe we nĩwe wĩũĩ.
Mwambie Bwana niokoe, naomba nisiingie kwa majaribu, niokoe na majaribu, niokoe na majaribu.
Mwathani honokia, ndahoya ndikaingĩre magerio-inĩ, honokia na magerio, honokia na magerio.
Jehova, mwaka huu niokoe na majaribu, nisipatikane kwa uwanja wa uovu.
Ndahoya mwaka ũyũ honokia na magerio, ndikae kuoneka ndĩ hamwe na wĩhia.
Nisaidie Bwana, niivae haki ya Yesu.
Ndeithia Mwathani,